Sasa leo inshallah nazungumza alama za kuonyesha mtu ameafikiwa kuipata saada, kuipata furaha ya kudumu. Jambo la kwanza, taisiru taati alayhi, ni pale taisiru taati alayhi, ni pale Allah atakapokuwafikia ukawa ni mtu mwepesi wa kufanya taa, ni mwepesi wa kumwabudu Allah, ni mwepesi ni katika utiifu kwa Allah. Hivi hii swala ulioiswali dakika 5, kuna mwenzako ambaye kielimu humfiki, kimali pengine riziki kubwa, lakini bado hajafikiwa kufanya nini? Kufika hapa. Kwa kijambo zito kalizungumza Allah, wastainu bisabri wassala wa innaha lakabiratun illa. Hii swala unaiona dakika 10, kuna watu kwao ni mzito sana. Akiambiwa jambo la kuswali aona aweza kuja na maiti mjombake, alafu yeye akakaa wapi? Tumeelewana? Tena muingize yeye mpaka pale huyo, alafu yabaki nje. Hiki chuma kiasi gani mpaka maiti usoni pia bado yeye. Tumeelewana? Amemleta maiti mtu wake alikuwa akicheka naye akisema naye, leo amuona hakuna kitu. Ala dhahri sariri muhasharadu sadri, ametoa kifua mbele hivi, hana lake hana chake. Anamwambia jamaa, msalieni huyo, mimi huko noma eh? Sasa moja katika jambo ambalo ni alama ya kuipata kuwa umeipata saada ni pale Allah atakupa wepesi katika kumtii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alienda mazishini, alafu akaonekana mwenye fikra nyingi sana. Amechukua kijiti anachimbua ardhini hivi kama mtu ambaye uko kwenye deep thinking, afikiri sana. Alafu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo akawaambia masahaba maneno ambayo yaliwatisha sana. Akawaambia masahaba zake kwamba katika Allah tabaraka wa taala alivyowaumba wanadamu, kila nafsi itabaki pale alipokadiriwa. Kuna nafsi zitakuwa ni katika watu wa motoni, katika shakawa, hao watabaki kuwa watu wa motoni. Na kuna watu watakuwa ni katika ahlu saada, watu wa peponi. Hiyo haitoruka nafsi hiyo, itabaki wapi? Kwenye pepo. Baadhi ya masahaba kwenye riwaya nyingine wasema ni Ali bin Abi Talib akamwambia, ya Rasulullah, kwa hali hiyo afala natakil, basi kwa nini ya nini kujipa tabu ya kuabudu kama tayari kuna watu wengine washajaliwa ni wapi? Peponi, wengine ni wa motoni. Kuna haja gani kufanya ibada? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa la, kila mmoja wenu amefanyiwa wepesi kwa lile aliloumbiwa. Wa peponi atakuwa mwepesi wa kufanya mambo ya kumfikisha wapi? Peponi. Wa motoni atakuwa mwepesi wa kufanya mambo ya kumfikisha wapi? Motoni. Thumma tala qaula Allahi ta'ala, alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma neno lake Allah linalosema, amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra Wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bilhusna fasanuyassiruhu lilusra. Kwa hivyo katika nyinyi hakuna anayejijua kwamba yeye amekadiriwa moto au pepo. Sasa ni juhudi yako inakulekeza wepesi wa kufanya nini. Kama utafanya ya peponi, basi ni katika watu wa peponi. Ukifanya ya motoni, ni katika watu wa motoni. Waweza mpata mtu hoja hizi za qadar akamwambia, lakini amekadiria Allah, ndio, lakini wajua qadar ina nguzo zake. Moja katika nguzo ya qadar ni al-ilmu, si ndio? Mwenyezi Mungu anakujua wewe. Hapa waweza kwenda nyumbani baada lisha, akaja jirani akasema, kuna kijana wako mmoja mwana amerusha, amepura gari yangu mawe. Kabla hujauliza saa, huyo Huseni huyo namjua, korofi sana huyo, ni Huseni tu, hakuna mwingine, Huseni huyo huyo. Hujaambiwa, au sio? Lakini wajua tabia za nani? Za watoto wako, na wajua. Kwa hivyo dauti yako ya kwanza itakwenda kwa yule unayemjua kuwa ni mkorofi, au sio? Sasa kama mwanadamu hukumuumba mtoto, umemlea, unamjua tabia yake. Je, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir? Allah amekuumba yeye. Kwa hivyo anapokadiria ni kwamba anakujua wewe, ashakujua kwamba wewe uko duniani utafanya nini. Tuko pamoja? Sasa wewe usichukue jukumu kusema mimi bwana naweza kuwa nimekadiriwa katika wale watu motoni, si swali. Mbona siku moja uamshwi kula akasema mimi nakadiriwa nilale njaa leo. Amepatikana mtu huyo? Njoo tule bwana, saa mimi katika wale walokadiriwa kulala njaa. Itawezekana? Au magari hapa yapita, yeye aingie katikati ya barabara, ni nakadiriwa kugongwa na gari. Ametokezea huyo? Sasa mbona swala iwe kadari kwamba tuombeni na sisi dua bwana, wajua majaliwa, majaliwa. Fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu, kila mmoja atapewa wepesi katika lile lake aliloumbiwa. Kwa hivyo jitahidi kufanya i'malu, fanyeni, kwa sababu kule kumwabudu Allah ndiyo alama ya kumshukuru kwako Allah. Hakuna shukurani nyingine zaidi ya kumwabudu, kumtii Allah. Allah hana haja ya chochote, si shukurani ya kumpa hela wala chochote. Muabudu Allah. Na ibada ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yarda. Ibada ni kila jambo linalompendeza Allah. Yaweza kuwa ni ibada moja kwa moja ya kumsujudia Allah, yaweza kuwa ni ibada ya kuishi vizuri na viumbe vya nani? Wa Allah. Jambo la kwanza tumeeleza katika mambo ambayo ni alama ya wewe kuwa ni katika watu wenye kuipata saada ni kule kuwa mwepesi katika kumtii Allah. Kwa hivyo usiwe mzito sadaka, usiwe mzito katika kulifanya hilo, kwa sababu kiasi utakavyokuwa mwepesi wa kumwabudu Allah ndiyo wewe sababu ya kuipata saada Allah. Jambo la pili, muwafaqatu sunna fi af'alihi. Alama ya mtu kuipata saada ni kule kuwafikiwa mtu kwamba ni mfuasi halisi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila sunna ya Mtume kwake kipenzi. Hiyo ni alama ya kupata saada. Kuna watu wengine ukitaka kumkera mtajie sunna, si ndio? Wewe mwambie bwana, hii ndio sunna bwana. Mmezidi. Haya, pungua wewe. Tumeelewana? Yaani dhiki yake wewe umtajie sunna, lakini ajabu, alafu sema tunampenda mtu. Sasa umempenda vipi?
Na nikikutajia wakasirika. Jamani, ukitajiwa unampenda unafanya nini? Unafurahi, au sio? Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani ametuwekea aya moja, ndio wanavyoni wanaita ayatul mahabba. Ni aya ambayo inakufanyia mtihani wewe kujijua wampenda mtume kweli au humpendi. Ni hii aya moja, kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Hii ndio dalili ya mapenzi yako kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ruka ruka mpaka uvunje miguu, lakini kama hufanyi sunna za mtume, humfuati mtume katika utendaji wako, wewe bado hujampenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa unapojiona kwamba wewe ni mwepesi katika kumfuata na kumuiga mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ni alama ya kuipata saada ya nani? Kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Usidharau sunna za mtume. Kuna watu wengine wamedharau sunna ya mtume mpaka hata ukamkaribisha chakula kwamba mimi ninashiba, natia sunna tu, sunna tu, ati sunna tu, maana kidogo sunna ndio. We vipi shekhe, we unajua unachokisema? Allah tabarak wa taala sema yazalu al-abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, kiasi mtu atakavyojiweka karibu kwa Allah kwa kuzifanya sunna za mtume, ndio mimi nitafanya nini? Nitampenda. Ina maana mapenzi ya Allah yako katika wewe kuzifanya sunna za nani? Za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alama ya tatu, suhbatuk li ahli salah, ni pale yatakapokuwa mahusiano yako, urafiki wako ni kwa watu wema, unawapenda watu wema. Rafiki unachagua nani anayestahiki kuwa rafiki yako. Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashiyi yuriduna wajha wala ta'tu aynaka anhum. Allah amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, jisubirishe nafsi yako pamoja na wale wanaomwabudu Allah asubuhi na jioni. Hao ndio wawe walengwa katika maisha yako. Ukitaka saada, chagua marafiki wazuri. Almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Mtu anabaki kwenye dini ya rafiki yake. Kwa hivyo angalia, chagua nani wa kuwa rafiki. Si kila mtu, kwa sababu rafiki ana hatari ya mvuto. Waarabu anasema as-sahib sahib, rafiki ana mvuto. Waweza kuambiwa jambo na mzazi mara nyingine ukaliona, lakini ukirushiwa mshipi na rafiki ukafanya nini? Ukaingia box. Kwa hivyo chagua nani wa kuwa rafiki yako. Kama unataka saada, chagua marafiki wazuri. Si kila mtu awe rafiki yako. Utakujalia siku ya Kiyama, ya laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani ani dhikri ba'da idh hada ba'da idh anja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khadhula. Watu siku ya Kiyama watakuja kulia kwa ajili ya marafiki. Hapa duniani mpate mtu ambaye ameingia sehemu mbaya, umuulize historia yake, akikuanzia kwambia hili nililipata kwa rafiki yangu, rafiki ndiye alinifikisha hapa. Wengi wanalia na marafiki, ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye mata? Akwambia bwana, just friends, just friends. Kizungu chatoka masikioni, puani, lakini ndo ashaumia. Tumeelewana?
Ukitaka saada, chagua marafiki wazuri. Alama nyingine ya kuipata saada, furaha ya kudumu fi dareni, duniani na akhira, husnul akhlaq. Husnul akhlaqika ma'al ikhwan, ni tabia yako njema. Tabia njema inakupa saada, kwa sababu katika mambo yanamfanya mtu aipate radhi ya Allah, aipate janna, ni mambo mawili: taqwa Allahi wa husnul khuluq, tabia njema. Huwezi kuipata saada ikiwa wewe una tabia chafu, kwa sababu tabia mbaya, hata zile ibada unazozifanya, tabia mbaya unakuja kukupokonya ibada zile. Al-Hasan al-Basri rahimahullah, siku moja amekaa, kaja bwana mmoja akamsalimia, alafu akaanza, ya Aba Said. Kuna kusengenya ya Waswahili, mnaijua? Waswahili wana sistimu yao wakitaka kufanya dhambi ya ustaarabu ule, umwinyi ule. Anakuja anasema astaghfirullah min kulli dhambi, Muhammad bwana la amezidi yule, Muhammad bwana shafilisika yule, nilijua tu astaghfirullah min kulli dhambi. Sasa astaghfirullah min kulli dhambi, alafu afanya dhambi kweli? In advance kwanza analeta istighfar, alafu anaponda mtu. Tumeelewana? Yani anaanza na istighfar alafu anaendelea kusengenya. Hakuna tauba inaanza na al-iqla'u mina dhambi. Kwanza ni ujitoe kwenye lile, ujingoe kwenye ile dhambi. Sasa wewe waendelea kuifanya alafu wapiga istighfari mbele, manake zile itakuwa ni kinga, itazia. Hapana. Sasa bwana huyu amemsalimia Hasan al-Basri, alafu akaanza kumsengenya mtu, akamwambia ma, nyamaza. Yule akashtuka, kwani sijamtaja yeye? Akamwambia mimi nayapenda sana, uhibbu hasanati, napenda mema yangu. Kama nataka hasanati zangu zichukuliwe na mtu, nitamsengenya babangu na nani na mamangu, manake sitosikia uchungu hasanati zangu zikichukuliwa na baba na, lakini mimi ni swala za usiku, alafu aje mtu sijui siku ya kiyama achukue hizo ameondoka nazo, nitaumia sana. Sijui mmenielewa? Unapofanya tabia mbaya, tabia mbaya zitampa yule ulomfanyia tabia mbaya hasanati zako. Ukimsengenya siku ya kiyama akishtakia, chukua hizo. Mwingine ulimpiga, chukua hizo. Mwingine ulimtusi, chukua hizo. Mwingine ulim blackmail ukamharibia jina, chukua. Ukishtuka zile amali zote zimefanya nini? Zimeisha. Tabia njema kazi yake ni uzio wa kukulindia, ni fensi inalinda hasanati zako. Jitahidi kama unavyosali vizuri uwe na tabia, na ndiyo Qur'ani ikitaja waumini hutaja mambo mawili, ima itaanza na ibada mzuri na tabia mzuri, au kwenye aya nyingine sifa zitaanza na tabia nzuri, ibada nzuri. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim, ibada hiyo. Lakini iangalie sifa ya pili, walladhina hum anil lagwi muridhun, tabia hiyo. Walladhina hum lizakati fa'iluna, ibada. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, tabia. Nenda mpaka mwisho. Sifa ya muumini kwenye ikitajwa ibada mzuri lazima ifuatie na tabia. Wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu, tabia njema hiyo. Lakini walladhina yabituna lirabbihim sujadan, ibada. Muumini lazima atembee na miguu miwili, atembee na ibada Tabia nzuri, ibada mzuri, hutokuwa mumin. Msikitini watu wasema mashaallah kijana huyu kwa, lakini ukitokezea anaingia jambazi, eh? Hakuna mtu hapa, eh? Hapa. Muumini lazima haya mambo mawili yawepo katika maisha yako. Kama ulivyo, leo utakuta mtu akipamba sifa zote za sunna, lakini kisha kiburi, subhanallah. Anamwangalia huyu, no, huyu ndiye, asalamu alaykum. Sasa wewe wenda wapi wewe? Huu Uislamu una miguu miwili. Uislamu ni itqan fi ibadati al-khaliq, ni kumwabudu Allah vizuri, wa ihsan ila al-makhluq. Mguu wa pili ni kuishi na viumbe vya waja wa Allah vizuri. Huo ndio Uislamu wote. Uislamu wote umesimama kwenye mambo mawili: itqan fi ibadati al-khaliq, kufanya vizuri katika kumwabudu Allah, umwabudu kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umwabudu khalisan lillah, kwa ikhlas. Lakini sifa ya pili ni ihsan ila al-makhluq, kama unavyomfanyia ihsan khaliq, uwe na ihsani ya makhluq. Ihsanul khaliq an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu. Unaabudu na khushu', unaabudu kwa mfumo aliyokuletea ulimwenguni wa kuabudu. Lakini upande wa pili ihsanul makhluq ni kule tanfa'u, unanufaisha viumbe. Kama huwezi kumfanyia kheri, lakini usimfanyie shari. Ndio Mtume asema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Huwezi kumfanyia kheri, basi nyamaza, usimpatishe shari. Huu ndio Uislamu. Haiwezekani utembee na mguu mmoja watu watakwambia una kilema, au sio? Ukitembea na mguu mmoja utakuwa na nini? Na Uislamu wako ukitembea na ibada sana, lakini haina tabia, bado wewe ni mlemavu. Ukitaka kuwa ni mtu ambao uko vizuri katika imani hii, lazima vitu viwili vipatikane. Na sifa ya tabia ndiyo sifa bora ulimwenguni. Mmoja katika wanahisabati aliulizwa, mtu hupendwa na nini? Akajibu, na alikuwa ni mtu wa mambo ya hisabu, akasema mtu anaweza kupendwa labda kwa sura yake, anaweza kupendwa kwa tabia yake. Akaitaja tabia ya kwanza, akawa na 1% ya tabia. Lakini pia aweza kupendwa labda kwa mali yake, anaongeza 0.1 na kuwa na 10%. Aweza kupendwa kwa sura yake, anaongeza 0 anakuwa 100. Lakini asema ikiondoka tabia 1% itabaki 00. Umenielewa? Wewe kuwa na sura kama sijui nani teusi, eh? Kuwa na mali kama Karuni, kuwa na nani, kama huna tabia zile zote negative zero. Tumeelewana? Katika maisha jitahidi sana, kitu cha kujivunia ni tabia yako. Wewe umezaliwa hukuandika kufanya application uzaliwe kabila fulani, au sio? Kwa hivyo usijivunie kwa kabila, hukuchagua wewe utolewe kabila fulani, umejikuta tu. Sura hukujiumba, ni Allah amekuumba, lakini tabia ni behavior zako. Wewe ndio uta practice uishi na watu vizuri au uishi na watu. Kwa hivyo kitu cha kujivunia ni tabia bora, na ndio ikawa ni sifa ya kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Tuko pamoja katika mambo ambayo ni alama ya saada, badhlul ma'ruf lil khalqi, badhlul ma'ruf lilkhalqi, ni pale ukiitaka saada, jipe tabia ya kunufaisha wengine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man istataa an yanfaa an-nasa falyaf'al, yule anayeweza kunufaisha mtu mwingine na nufaishe. Jifunze tabia ya kuwafanyia watu wema. Allah amekupa nafasi, amekupa cheo katika dunia hii, kitumie vizuri, watu wanufaike na cheo chako. Amekupa elimu, itumie vizuri, watu wanufaike na nini? Na elimu yako. Amekupa mali, yatumie vizuri, viumbe vinufaike na nini? Na mali yako. Kiasi utakavyonufaisha wewe unapata furaha ya nyumba hapa dunia. Hivi nikupe mfano, kuna kijana mzuri mashallah, amepita vizuri kwenye masomo yake, tabia yake, lakini yuko mtaani ameshindwa kuendeleza masomo, ameshindwa kujiunga chuo kikuu, hana hela, kwao ni maskini. Wewe ukachangia yule aende asome, kesho amerudi ni asset ya waumini, labda ni daktari, ni injinia, ni shekhe, khatibu wa msikiti wa mtaani. Wewe kwa kuwa ulichangia, ukimwona utasikia vipi? Naam, utapata furaha au utaumia? Utapata furaha. Ndiyo maana saada hiyo. Utakuwa na furaha kila ukimuona maendeleo yake, ukijua mimi ni mchango katika yeye kufikia pale alipofika, utasikia raha. Lakini je, kinyume chake? Kuna bwana mmoja, nimetoa kisa hiki kwamba aliugua sana mpaka kufikia karibu ya kufa. Akaulizwa, baba, vipimo vyote huonekani na ugonjwa, lakini unaisha tu, unamalizika, unaumwa, jambo gani wewe, una tatizo gani? Asema, siku moja nilikuwa naenda zangu kwenye biashara yangu na gari langu, katokea mama mtaani akanisimamisha, amebeba mtoto, akanambia, mtoto wangu yuaumwa sana, naomba unisaidie kumtibu mtoto wangu, nipeleke hospitali. Akamwambia, mmezidi bwana, hakutembeleki kwa omba omba, eh? Akafunga kioo kabisa dirisha, huyo akaenda. Jioni yarudi, akapambana na yule mama tena barabarani, amwambia, sio sasa, siombi kunisaidia mtoto kumtibu, naomba unisaidie kumzika mwanangu. Ilimuua huyu, dhiki aliyoipata. Utakuwa na raha kweli? Naam. Jifunze kama unataka saada, jifunze badhlul ma'ruf, kujifunza kuweza kufanya wema kwa viumbe. Nakumbuka katika miaka ya 80 kuna mpiga picha mmoja anaitwa Kevin nadhani, kutoka South Africa. Huyu mwaka huu kulikuwa na ukame mkubwa kule Sudan, watu wengi walikufa kwa njaa. Huyu bwana akawa ni mmoja katika wapiga picha wa matukio, akenda kumkuta mtoto ameisha, hana uwezo wa kuinuka kusimama alipokaa, na mama amefariki peke yake. Alafu eagle tai, ule ndege yule wakula amemia yule mtoto anamnyefua. Huyu bwana akaona amepata picha nzuri, itatrend picha hii, akapiga picha mpaka yule akamuua yule mtoto. Yeye apiga mapicha tu. Na kwa kweli alipewa zawadi Nobel Prize kwamba ndiye mpiga picha bora kwa mwaka ule. Lakini huyu bwana baada ya miezi mitatu alijipiga risasi akajiua. Katika maandishi yake, si wajua wenzetu hujiua hata wakiwa na raha, wacha wakiwa na shida.
Katika maandishi yake, barua yake ile, ameandika, kuanzia siku niliyomwacha ule mtoto nilikuwa na uwezo wa kumuokoa kwa ule ndege, lakini nikathamini picha nzuri, nitapata hela nzuri. Mimi maisha yangu hayakuwa na nini na raha. Ilikuwa kujimaliza. Kwa hivyo ukitaka furaha ya maisha, fanyia wema. Ikiwa una nafasi ya kufanya wema, fanya wema. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni. Ujue kwamba ukimsaidia Allah atafanya nini? Jenga imani hii, fanya wema, usirudi nyuma katika wema, utaipata saada. Ni katika jambo lenye kukupa furaha ya kudumu, ihtimamuk lilmuslimin wa muraatu mashairihim, ni pale utakuwa una hamu ya mwenzako, una uwezo wa kulinda hisia za mwingine. Sisi katika jambo ambalo tumelikosa, mara nyingi utakuta tumekosa zile tabia njema kwa kutofikiri. Leo waweza kuwa kuna watu maisha yao, huyu amekodisha rumu hii, amepangisha rumu hii, mwingine rumu hii. Basi huyu anaishi hapa, hamjali huyu mwenye rumu nyingine. Ni sheke sana, asubuhi anafungua Qur'ani na sauti ya juu, na mtoto wake mchanga hawezi kulala hapa kwa sababu kisa asema Qur'an. Anasoma nini? Qur'ani bwana, kwani ninafungua disco? Qur'an. Wewe hujafungua Qur'ani kwa ajili ya ibada, wewe wafungua Qur'ani kufukuza majini. Wewe akili yako ni hiyo kwamba Qur'ani wa min sharri hasidin, basi wewe hamu yako ni hapo tu, wajilinda na mahasidi na majini. Lakini ungekuwa waifungua isikiliza Qur'an. Qur'ani ni rahma. Allah sema nini? Wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, ili mupate rahma. Sasa wewe Qur'ani gani unaoisikiliza na unamkera mwingine? Sasa huu ni mfano wa Qur'ani, kuna na wengine, kuna na mangoma. Sasa ndio wewe waenda msikitini saa 5 swala ya dhuhuri mapema sana, lakini nyumba yako maji machafu, anataka kupita mpaka ajifundishe ile long jumping. Maji yako machafu ndio yana jirani zima yanatembea, alafu wewe enda kuchukua udhu. Wewe vipi wewe? Uislamu ni kulinda hisia za wengine. Imamu Thauri rahimahullah, Sufyan Thauri akiishi kwenye nyumba yake, kuna nyumba ya jirani Myahudi yuaishi juu, chini amepangisha. Imamu Thauri siku moja akawa yule Imamu Sufyan Thauri kila asubuhi yuachukua chepe lile yuwaziba maji machafu yanayotoka kwa nani? Kwa ule Myahudi, yasiingie kwa majirani. Siku hiyo akawa anasafiri, ikabidi ambishie yule Myahudi, kuna nini? Akamwambia, mimi nasafiri. Kwa hivyo akamwambia, kawaida wewe unaachia maji machafu yanatembea yanakera majirani, lakini mimi kila asubuhi huwa ninayatengenezea haya maji yabaki yasikere majirani, lakini nasafiri, majirani watakereka na maji yako machafu. Myahudi amwambia, wewe si ndiye ule msomi wa Waislamu mwanachuoni eh? Kwa hivyo wewe unasafisha uchafu wangu. Amwambia kwa ajili ya kulinda ujirani mwema.
Jamani, twajaliana sisi majirani? Na Muislamu uko na hisia za kulinda hisia za mwenzako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilinda hisia, akipunguza harakati zake za ibada kwa ajili ya kulinda hisia za mwingine. Hadithi sahihi, anaswalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mama yuwasali nyuma, amemweka mtoto wake chini, mtoto akaanza kulia. Mtume alikatiza ile sura anaosoma, chap, akafupisha. Alipomaliza kuulizwa, sema ni kwa sababu najua huzuni anaipata mama kwa kilio cha nani? Rasulullah afupisha swala kwa ajili ya kulinda hisia za mama huko nyuma kwa kilio cha mtoto wake. Wewe unafanya ya upuzi kwa kumkera Muislamu mwenzako au mwanadamu mwenzako. Wenye akili wanakubali kukereka wao kwa ajili mwenzake asipate hisia mbaya kwake. Angalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anavyokufundisha tabia. Idha kuntum thalatha fala yatanaja ithnani dunal akhar fa inna dhalika yuhzinu, si ndio? Mkiwa watu watatu msizungumze siri wawili, kwa sababu lile mmoja atafanya nini? Muko watatu, nyinyi mna lugha mnaijua, basi huyu haijui lugha ile, msizungumze ile lugha ya watu wawili, huyu akawa hasikii, kwa sababu hilo litamjenga hawa ananisengenya mimi, litamhuzunisha. Angalia Rasulullah, mazungumzo yenu madamu hayamhusu yeye, lakini kwa kuwa itajenga hisia mbaya, nyinyi zungumzeni kitu cha kueleweka ili huyu asihuzunike. Hivi ndivyo muumini anavyotaka. Hii ndiyo saada. Wanasema kuna bwana mmoja alikuwa yuwasafiri, akaenda kituo cha treni. Alipofika pale, treni yake bado kama dakika 10 taimu yake ya kuondoka. Alipofika ile treni haipo, likampa wasiwasi, labda imeondoka mapema. Sasa akaja kukaa, kuna mwenzake pale, watu wamekaa, kila mmoja angojea wakati wake wa kusafiri. Akamzungumzisha huyu mwenzake kumuuliza, hii treni ishaondoka? Lakini huyu bwana alikuwa na kilema cha ulimi, sisi husema kigugumizi. Huyu hakumjibu. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, watu wote wakamwamkia, vipi wewe kibri kiasi gani bana? Mwenzako akuuliza, au vile unamuona ana kilema ndio mlemavu ndio unamdharau sijui. Yule bwana kimya. Lakini muda mfupi treni ikaja, yule akaondoka. Au akaanza, wafikiria wewe vile ulivyofanya vizuri sijui nini, sasa mbona umfanya vile? Akamwambia, kumbe na yeye ana kilema kama. Tumeelewana, sijui mwanielewa. Kumbe huyu naye maskini ni mlemavu wa ulimi kama yule. Sasa akaona nikimjibu hatoamini kwamba mimi nafanya nini, niko hivyo, ataona na mwiga na mtania na? Kwa hivyo akakubali matusi ya watu wote kwa ajili yule bwana aondoke salama, hana kero na yeye. Tumeelewana jamani? Moja katika jambo zuri la kukupa saada, linda hisia za wenzako. Rasulullah linda hisia za watoto. Yuwaswali, mjukuu wake amepanda kwenye bega, amesujudu, Mtume naye akabaki hapo hapo mpaka maswahaba kadhani kifo nini? Ingekuwa zama zetu angeamka jamaa, si ndio? Wangeamka jamaa akisema, akaangalia akarudi. Lakini maswahaba fi salatihim khashi'un, muda mrefu. Alipotoa salamu akamuuliza, ya Rasulullah, Sijida ya leo imekuwa ndefu, kuna jipya? Akamwambia hapana, wajukuu zangu walikuwa wamepanda juu ya nini? Ya mgongo. Lakini katika jumla ya Rasulullah iliyonipendeza ni hizi, fakarihtu an uajilahu, nikachukia nisimharakishe. We singekuwa mtoto wako ungemuua huyu, manake ungemshika, audhu billah, shetani rajim. Lakini Rasulullah amebaki kwenye sida, na akiulizwa asema fakarihtu an uajilahu, nilichukia kumharakisha, abaki kwa raha zake, kwa sababu asimkere. We unakera watu wazima, ukeri watoto. Tuko pamoja jamani? La mwisho katika mambo ambayo yanatupa saada ni muraatul awqat, kulinda time zetu. Mara nyingi katika watu leo wanaopuza, wanaochezea time ni Waislamu. Na kumbe ukiilinda time yako ukawa na time management unapata saada. Hata akitoa ahadi, mtu mnaidiana saa 4 anakuja saa 3, ukimuuliza kwamba siwajua ahadi za Waswahili, akisema Waswahili nani? Waislamu. Nani mwenye kuwa na ahadi zaidi ya Muislamu? Nani anayestahiki kulinda wakati zaidi ya Muislamu? Katika jambo nimeliona limetajwa kwa uzito zaidi kwenye Qur'an ni time. Allah katika Qur'ani ameapa na vipindi vyote, usiku, mchana, jioni. Allah asema nini? Walfajri, anaapa na alfajiri. Na Allah akiapa na kitu, kitu kile ni kitu kitukufu, kimetukuka kwa kiapo cha Allah. Lakini Allah akagawanya ile asubuhi, kuna alfajiri, kuna na kipindi cha jua kimeanza kutoka kupanda, walluha walleili. Allah akaapa na mchana, wanahari idha tajalla. Allah ameapa na jioni, wal asri. Allah ameapa na usiku, wal-laili idha asasa. Allah ameapa na asubuhi, wasubhi idha. Taimu zote ina viapo. Ni kufundishwa Muislamu kwamba linda taimu yako. Lakini leo watu unakuta watu wamekaa vipi sasa, ata push push time. Unajipushi wewe mzuka mjinga wewe. Wewe unajipushi kabrini. Time hujipush time. Time inakupushi wewe kwa sababu wewe ni time yako. Kila time ikienda na wewe maisha yako yamefanya nini? Yameenda. Al-Hasan al-Basri asema, ya ibn Adam, anta yaumuk idha dhahaba yaumuka dhahaba ba'duk. Wewe ni siku, siku yako ikienda na wewe umefanya nini? Umesogea kaburi lako. Kwa hivyo ukitaka furaha ya maisha itumie taimu yako vizuri, ima katika kheri ya dini yako au katika kheri ya dunia yako, lakini usipoteze. Ni wangapi leo anaweza siku mzima au akalala saa 7 za usiku? Mbona shekhe tabu hizi? Wengine wanakimbia nyumba, bwana harusi amewajuzi, anamjia mkewe saa 7:30 usiku. Nini? Chamsi, timu yangu acheza. Una timu mjinga wewe. Hivi hivi hiyo Manchester tayajua kama kuna kiumbe hapa Tanzania? Wasema timu yangu. Mtu umiliki hata paka wewe huwezi. Wasema na timu. Unakosa swala ya alfajiri kwa sababu ya nini? Ya reti ungekuwa labda wacheza tena, huchezi bwana, unaangalia, wenda kuangalia tu. Mimi hupiga mfano hivi, nyumbani kwako nje kuna mtu auza machungwa, wewe ukaweka kiti chako, kila akiuza ameuza, amepata hela, utaonekana nani wewe? Ha? Chizi kinoma, eh? Au sio? Jamani, wale wachezaji walipo hawalipwi? Sasa wakifunga wale washika hela, we chizi.
Tumia wakati wako vizuri. Taimu ndiyo maisha yako. Ma kana li nafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala. Hii nafsi haitoki duniani mpaka umalize muda wako. Wewe unaumaliza mwenyewe, si wajiua mwenyewe. Haya niliyotaja ni katika mambo yanatupa saada fi dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka an taj'alana min as-su'ada'i al-maqbulin wala taj'alna min al-ashqiya'i al-matrudin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.